Hi, Madam Violet kama kawaida, tunaendelea kupeana tips mbalimbali zinazotusaidia kusonga katika maisha. Leo bwana, kuna kitu nimejifunza asubuhi. Kwenye grupu yetu tulikuwa na kamjadala fulani kuhusiana na namna ambavyo watu tunapenda kuchukulia matatizo ya mtu. Yaani kwa mfano mtu amekuja kukuambia tatizo ambalo wewe unashtuka kwamba he, hivi huyu anawezaje kufanya kitu kama hiki? Unajikuta moja kwa moja umemhukumu au akili yako moja kwa moja imeenda kwenye kumuona kwamba huyu mtu ni mdhambi sana au ana makosa sana, au kwa nini kafanya kitu fulani. Lakini bahati nzuri tukawa katika majadiliano yetu tukakumbushana kwamba tusiwe watu wepesi wa kuhukumu watu wengine kwa sababu kila binadamu ana makosa. Inawezekana wewe umeliona lile la mwenzako kwa sababu limetoka liko public, lakini wewe kwa sababu umenyamaza huko kimya na la kwako ambalo unalifanya kwa siri na lenyewe ni udhaifu au ni kitu kibaya zaidi, kwa sababu watu hawalioni, wewe unaona kama wewe ni msafi, lakini kiukweli ndio maana kila siku tunamlilia Mungu, ndio maana kila siku tunatubu, ndio maana kila siku unatakiwa kusoma neno la Mungu ili kujifunza, kwa sababu wewe ni binadamu na ni lazima unakosea. Siku zote kwenye maisha mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kila mtu ana mapungufu yake. Badala ya kuwa unahukumu watu kila siku, au wakati mwingine tunawahukumu watu labda wanatukwaza sana, unatakiwa kutafuta njia nzuri ya kumwepuka mtu kama huyu, kwamba aya ananikwaza kila siku, naweza nikamhukumu nikamwona ni mdhambi sana. Hapana, tafuta namna nzuri ya kwanza, jisamee, msamee, alafu wewe tafuta namna nzuri ya kuishi ambayo itawapa nyinyi wote wawili amani, lakini hakutakuwa kuna ule mchangamano ambao unawasababisha kila mkikutana mnakwazana, alafu kila mtu anamuona mwenzake kama adui au anamuona mwenzake kama mbaya. Kuna wakati kuto kuishi kwa mipaka kunaweza kukasababisha kila siku ukawa unagombana na watu fulani, lakini ukiweka mipaka inaweza ikakusaidia wewe ukawa unaishi vizuri na kila mtu, tena kwa amani kabisa, na kila mtu akiwa na mipaka yake. Kwa hiyo nataka kusema nini? Hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama binadamu tunatakiwa kupendana, kuheshimiana na kuwasaidia wale watu ambao tunaona kwa namna moja ama nyingine wanaenda kuanguka. Saidia kwa kiwango chako ambacho wewe unaona unaweza kusaidia. La umeona huwezi kusaidia, basi kaa pembeni, kuliko kila siku iendao kwa Mungu ukawa unaendelea kumhukumu mtu kwa makosa yale yale na kujiona kwamba wewe ni bora zaidi. Mwenye kipimo halisi cha kupima dhambi zetu ni Mwenyezi Mungu, na mwenye anayetakiwa kuhukumu mtu ni Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu tunatakiwa tu tujifunze kupitia makosa ya wengine na kurekebisha, kwa sababu kama una uwezo wa kutambua kosa la mwingine, manake wewe hutakiwi kulifanya lile kosa, tayari ule ni udhaifu. Ile tu kupata upeo na akili wa kutambua kwamba hiki ni kosa, hiki ni kizuri, hiki kinafaa na hiki hakifai, ni ufahamu ambao Mungu amekupa. Basi wewe unaweza usijiepushe ili na wewe usiingie tena katika changamoto mbalimbali. Tusihukumu sana watu. Mwisho wa siku tutakuwa na maisha yenye chuki sana kwa wengine na tutashindwa kuchangamana nao, kwa sababu utaona mimi siwezi kuchangamana naye huyu kwa sababu ana dhambi moja mbili tatu. Wewe una uhakika gani na dhambi zako zilizoko ndani yako? Tupendane, tufanye kazi kwa bidii, maisha mengine yaendelee. Wewe sio Mungu wa kusema kwamba kila siku utatenda mema tu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo tunajifunza kwa wengine, tunatenda mema na maisha yanaendelea. Mungu akubariki.